Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ikhtara'a min al-adami al-mawjudat wa adhhara min al-mawjudat al-kainat wa abda'a bihikmatihi fi fadaili al-fa'ilati wal-munfa'alat wa aqama al-ajsama al-muta'allifati ala arba'i taba'i'in mukhtalifat wa qaddara al-manafi'a wal-madarrat wal-asqama was-sihat wal-hayata wal-mamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi adada as-sukuni wal harakati. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea sifa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anasema wama yantiqu anil hawa, na wala mtume yeye hatamki chochote anachokitamka kwa matashi au matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa yote anayoyatamka Bwana Mtume Muhammad ila ni wahai ambao unaotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, leo na kesho ndiyo siku ya mwisho kabisa katika dua ya kuteketeza maradhi, kuteketeza athari za mashaitani yaliyo katika miili yetu, lakini kadhalika kuteketeza aina zote za uchawi ambao umekuwa ukituletea madhara, ambao bila shaka umekuwa na mashaka makubwa sana katika afya na maisha yetu. Leo na kesho ndiyo siku za mwisho. Semeni insha Allah, semeni tena insha Allah. Na wapo watu biidhnillah, wakati tukifanya dua hizi wamefanikiwa sana. Kuna waliokuwa wagonjwa wanakuja hali ya kuwa wanabebwa, tunashukuru kwa sasa wanakuja wenyewe. Hii ni moja katika sehemu ya kurejesha shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tumemuomba naye ametupa kile ambacho tulichomuomba. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah, tena insha Allah. Allah atatujalia kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea kuomba dua na tunamwambia Allah, ya Rab, e Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna watu fulani umewakadiria maradhi walionayo yasiwaondoke mpaka mwisho wa maisha yao, au kama kuna watu umewakadiria shida zao, mitihani yao, madhara yaliyowasibu, matatizo yaliyowasibu, ya Rabbi, Ikiwa umeyakadiria matatizo hayo yasiwaondoke mpaka mwisho wa maisha yao, tunakuomba ya Rabbi, watu hao usituletee, kwa sababu hakuna kitakachobadilika. Lakini ya Allah, ukiona kuna watu fulani kama wanaumwa, wana mitihani, wana madhara ya aina kadha, lakini umewakadiria wao kupona, ya Rabbi, tunakuomba tuletee watu hao kupitia mikono yetu, huenda ikawa ni saadi kwao na wao wakapona, wakapata haja zao, wakapata shida zao, wakawa vizuri. Ya Rabbi, hao ndio ambao tunaowataka na kuwataraji. Sasa basi, ukijiona Allah amekuchagua wewe katika wale ambao watakaokwenda kuondokewa na matatizo, Allah amekuchagua wewe katika wale ambao wanaokwenda kuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Nani na nani alifata ule utaratibu tuliomwelekeza katika siku ya jana? Mkono juu, ambao tulisema wakati unatoka nyumbani mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, ninatoka nyumbani nikiwa na maradhi. Ya Allah, ninatoka nyumbani nikiwa na shida kadha kadha kadha. Ya Rab, ninatoka nyumbani nikiwa na mitihani kadha. Ya Allah, ninakwenda katika ukumbi wa judo. Ya Rabbi, na kuomba nikirejea nyumbani maradhi nisiwe nayo. Ya Rabbi, nikirejea nyumbani dhiki, shida, mitihani iliyonisibu nisiwe nayo. Nani amekumbuka kufanya hivyo? Alafu anatanguliza mguu wa kushoto anatoka nyumbani. Nani kakumbuka kulifanya hilo? Tusemeni la ilaha illa Allah. Hawa unaowaona walioyafanya haya, maana yake ni watu wanaotufuatilia kila hatua katika redio, kwa sababu huwezi kuyafanya hayo kabla hujasikia. Sasa inshallah Allah akujalieni kila la kheri, na inshallah nyote mtarudi nyumbani mkiwa wazima na wenye kufanikiwa katika mnayoyakusudia. Semeni tena amin, semeni tena amin, semeni tena amin. Na tukasema wakati unaingia hapa katika ukumbi wa judo, pia fanya taratibu hizo, mwambie ya Rabbi, naingia katika ukumbi wa judo, mahala tunapokuja kuomba dua. Ya Rabbi, na kuomba nitapoingia katika ukumbi huu, basi nitoke hali ya kuwa matatizo yangu yote yameniondoka. Alafu unatanguliza mguu wa kulia, unaingia hapa katika ukumbi wa judo. Nani na nani amekumbuka kulifanya hilo? Mkono juu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Wallahi tunakwenda kufanikiwa biidhnillah. Astajib lakum, hii ni fi'lu talab, ni kama vile mtu anasema in tad'uni, kama utaniomba astajib lak, nitakujibia. In tad'uni, kama utaniomba basi nitakupa unachokitaka. Ndio maana ikaja fi'lu talab, inahitaji jawabu talab, majibu ya talab. Maana yake Mungu anasema uduuni, niombeni mimi Allah, chochote mnachotaka kuomba, kiwe na ukubwa wa aina yoyote au kiwe na udogo wa aina yoyote, kiwe na uzito wa aina yoyote au wepesi wa aina yoyote, kiwe na ugumu wa aina yoyote au kadhalika kiwe kitakavyokuwa, au ulaini wa aina yoyote. Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitakupeni kile mnachoomba. Nani na nani anaomba afya, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi? Mkono juu. Tusemeni maneno haya: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Insha Allah, kwa maneno haya ambayo tumeyasema, hii ni dua Yunus, ni dua ambayo aliyoiomba Nabii Yunus alayhi salatu wassalam akiwa fi batni lhut, katika tumbo la samaki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wa kadhalika nunji lmuminin. Nasema tukamjibia na tukamwondoshea shida, mitihani, madhara alokuwa nayo ndani ya tumbo la samaki. Na hivyo hivyo haitabaki kwa Yunus tu, bali kadhalika na yoyote alomuamini Allah atakayeyasema maneno haya imanan wa yaqina, kwa imani na yaqini, Allah atamuondolea shida na mitihani alokuwa nayo. Kwa hiyo tuamini sisi sote ambao tumemwomba Allah atuondolee maradhi, kwa maneno haya tuliyosema, tutarudi nyumbani tukiwa wazima kabisa. Tuseme tena amin, tuseme tena amin. Kwa hiyo wewe ambaye unataka maradhi ya kuondoke, maradhi yanaondoka katika hali za namna hiyo. Lakini akasema, tunasema tena, kuna mtu ambaye yeye haumwi lakini mipango yake haikamiliki, lakini kuna mwingine anaumwa na mipango haikamiliki, yani kapigwa sehemu zote zote, bado ni mgonjwa na mambo hayafanikiwi. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Kapigwa kwenye afya aharibikiwe, na kapigwa kwenye mafanikio avurugikiwe mambo yake. Sasa nani ambaye anasema mimi nataka katika dua hii tutakayosoma na tutakayofanya leo hii Allah subhanahu wa ta'ala aniondolee dhiki na mitihani nilokuwa nayo? Mikono juu, tusemeni maneno haya: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Biidhnillah, kwa idhini yake Allah, kwa hurma ya maneno haya ambayo tumeyasema, ya Rabbi, unawaona waja wako hawa ya Rabbi, kama ulivyomnusuru na kumwondosha katika tumbo la samaki Nabii Yunus, ya Rabbi, na waja wako hawa warejeshe nyumbani hali ya kuwa shida na mitihani yao imewaepuka wao pamoja nasi kwa ujumla. Kuna watu tuliwaambia waje na maji ya mvua, mashallah, wamefanikiwa sana. Na kwa wewe ambaye hukuja nayo, basi nasema ma lam yudrak kullu la yutrak jullu. Wanasema kile ambacho hakijapatikana chote, kuna kanuni inasema hivyo, yaani ukikosa kitu kizima basi hata nusu usiache. Ndo maana yake, chukua hata nusu.
Tunakwenda vizuri? Yaani kama haukupata kitu kizima basi nusu usiache, useme kwa sababu hakijakamilika mistaki. Usifanye hivyo. Hakiachwi nusu, chukua nusu, alafu mambo mengine yatakwenda baadaye. Allah atujalie kila la kheri. Semeni tena amin. Semeni tena amin. Semeni tena amin. Allah atufanyie sahali na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake. Mambo matatu. Mmekuja na maji ya mvua. Maji ya mvua ni maji ambayo yana ubora namba 2 baada ya maji ya Zamzam. Baada ya maji ya Zamzam, maji ya ubora wa pili ni maji ya mvua. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa wewe ambaye umepata fursa ya kuja na maji hayo, kama una vizomwa vinaondoka, una nuksi inaondoka, mikosi itaondoka, mabala yatakuepuka. Ni maneno yake Allah na si maneno yangu. Na ni nani mwenye aliye mkweli zaidi kuliko Allah? Yupo? Waman asdaqu minallahi qila au minallahi haditha. Ni nani ambaye mkweli zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Nyinyi mmefaulu sana ambao mmekuja na maji ya mvua. Leo mtakwenda kufurahia majumbani kwenu. Tusemeni insha Allah. Lakini kadhalika kama kanuni, kuna chumvi pamoja na ndimu tunakwenda kuteketeza. Naomba pafanywe maandalizi kabisa kule nje. Yako tayari insha Allah, ili tuweze kuingia katika majambo yetu biidhnillah. Na nyinyi ambao leo mmepata fursa ya kuja hapa, nyinyi ndio ambao Mwenyezi Mungu amewakadirieni leo mazito yenu kwenda kuwaondoka nyinyi pamoja nasi biidhnillahi alkarim. Semeni tena amin. Tutamuomba Allah, tutamwambia ilahi ma rafa'tu yadi illa ilaika fa anta lidda'i qaribun. Tamwambia ewe Mwenyezi Mungu, sijawahi mimi kunyanyua mikono yangu kuwaomba washirikina, kunyanyua mikono yangu katika kufanya shirki. La ya Rabbi, nakuomba wewe, kwani wewe Allah subhanahu wa ta'ala lidda'i qaribun, kwa yoyote anayekuomba wewe Allah upo karibu sana. Allah yu karibu sana kwa mtu anayemwomba. Nasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume, wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, kwa maana nipo karibu na ninawasikia, waambie Allah yupo karibu, anajibu maombi na dua ya muombaji pale tu anapoomba kwa taratibu zake. Ukijua kuomba kwa taratibu, Allah anakupa. Ukajua kuomba kwa maarifa, Allah anakupa, kwa sababu ni ahadi yake kwa waja wake. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yukhlifu almi'ad, Allah hana tabia ya kubadilisha badilisha maneno, eti kasema hivi alafu baadaye anakubadilishia. Allah namna alivyosema ndivyo ilivyo, kwa sababu anajua ambacho hakikuwa vipi kitakuwa, na kama kingekuwa kingekuwa katika mtindo wa hali ya aina gani. Kwa hiyo habahatishi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inshallah nami na wewe twende tukafanikiwe katika dua hii katika siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah, tena insha Allah, biidhnillahi alkarim. Allah atujalie kila aina ya kheri. Ndugu zangu, pia leo ndio siku miongoni mwa masiku ambayo tunahitimisha suala la zaitul balsami, na ndio zile zilizobaki pale. Balsam imefanya iliyoyafanya, Balsam imewasaidia watu kwa kiwango kikubwa. Balsam imewanusuru watu na shida na mitihani ya aina mbalimbali. Lakini leo ndiyo siku pekee tunayokwenda kumalizana na kitu kinachoitwa Zaitul Balsam. Balsam ni mti unaopatikana katika ardhi ya Yaman. Kwa mujibu wa wataalamu, alituma wataalamu watano mfalme wa Denmark anaitwa Frederick Al-Khamis, Frederick watano, alituma jopo la watu watano kutoka katika ardhi ya Denmark na kuelekea katika ardhi ya Yaman. Lengo ni kwenda kufanya tafiti katika mti huu unaoitwa balsam, na baada ya kurejesha taarifa, kwa sababu ikrari yake, yani karari yake, taarifa yake, ripoti yake ikaonyesha ya kwamba mti huu ni mti wa maajabu, kwa sababu una matirio ya aina nyingi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka ndani yake, na ina uwezo wa kuondosha madhara ya uchawi, madhara ya kishaitan, lakini kadhalika ina uwezo wa kuondosha baadhi ya maradhi yanayoitwa ya kibaiolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini maumbile ya mti wenyewe unashangaza namna ulivyo mti huo, kadababa, ni kama jinsi ambavyo unaona vifaru vya kivita, ndiyo mti unafanana katika hali ya namna hiyo, lakini juu yake umekaa kadhalal au kalmidhalla, kama jinsi ambavyo unavyoona mwamvuli, ndivyo ambavyo ulivyo mti huo, na katika kila jani moja limebeba majani matano, na hayo majani matano yamekaa katika mfumo wa qaus, kwa mfumo ya mshale, na katika hali ya namna hiyo tena mshale wenye meno meno, ishara ya kwamba mti huu una dalili za kushambulia, lakini una dalili za kukinga pia katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana baadhi ya watu ambao wamepata fursa ya kuitumia Zaitul Balsami walihisi na watikisa, kwa maana wakahisi labda wameamsha upya mashaka na matatizo waliokuwa nayo. Ndivyo ilivyo, kwa sababu balsami ina tabia ya kukusanya maradhi katika sehemu zote za mwili wa mwanadamu, alafu kuyazima mara moja, kama jinsi ambavyo unavyoona mtu anavyoweza kuzima kibatari, ndivyo ambavyo inavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuweza kuendelea kutumia balsam, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Nenda pale kwa Babu Ali utapata balsami zako, weka akiba. Baada ya leo hautapata tena balsam na wala hautasikia tena stori za balsam kuanzia leo. Baada ya hapo tutakuwa na mambo mengine. Sasa wewe unaweza kusema alhamdulillah, balsami mimi imenifanyia kadhaa, balsami imenifanyia kadhaa. Tumeona dada yetu ile wa maeneo ya Saateni, balsami imemsaidia katika matatizo ya sirtanu rahmi, kansa ya kizazi. Alhamdulillah, mpaka sasa anaendelea vizuri, na kwa hasira aliamua kuchukua balsami 16. Hii ndiyo ilivyo. Sasa na wewe jiwekee akiba yako. Waswahili wana msemo, wanasema akiba haiozi. Itakufaa we mwenyewe, itamfaa ndugu yako, jirani yako, rafiki yako au mtu wako wa karibu biidhnillah. Kwa hiyo utaipata pale balsam biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah atajalia kila la kheri. Semeni tena amin, semeni tena amin. Baada ya hapo, kama atapatikana mtu anataka balsam, itabidi agharamie, kwa sababu lita moja ya balsam inafika takriban 900,000 kadhaa, lita hii moja. Kwa hiyo utagharamia hiyo, alafu tutafanya utaratibu wa usafiri wa DHL ambapo kiwango cha chini hapo inachukua 300,000 kwa lita hiyo moja, inachukua 347,000 kusafirisha tu. Kwa hiyo baada ya hapo kiikosa sasa unaitaka, itabidi ugharamie hivyo. Utakuja kwetu pale, Tutakwambia inshallah inatakiwa hiyo na kule hawauzi chini ya hiyo. Kwa hiyo utapata lita moja, utagharamia kwa pesa hiyo, utagharamia pesa usafiri, si tutakuagizia kutoka kwa Abdul Bar, itakuja tutakukabidhi lita yako hiyo moja ya balsam kutoka kwa Abdul Bar, basi utatumia. Lakini ndio maana tumefanya hivyo ili watu wale wenye uwezo mdogo na wao wapate. Gharama ni ndogo sana ya balsam ukizingatia na we mwenyewe kwenda kuiagizisha kutoka katika ardhi ya Yaman ni shida. Allah atufanyie sahali, na sasa ndo tunamalizana nayo, na baada ya hapo we uliokosa itabidi tu useme tu inna lillahi, hamna namna. Inshallah Allah atufanyie sahali na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, ndio inaondokea hiyo inshallah. Jambo la mwisho ni katika kuelekea mwaka 2021 miladia. Tukizungumza mwaka wa miladia, tunazungumza ni mwaka watu walipoanza kuhesabu baada ya kuzaliwa Nabiyullah Isa ibn Maryam, ndio tarehe za miladia zikaanza kuhesabiwa hapo. Na tukisema mwaka wa hijria tunakusudia tarehe imeanza kuhesabiwa baada ya mtume kuhama kutoka Makka na kwenda Madina, ndipo tarehe za hijria zikaanza kuhesabiwa hapo. Ukienda Ethiopia hapo sasa hivi ni mwaka 2017. Ethiopia wao wana miaka yao haiendi sambamba na sisi, imebaki nyuma kama miaka miwili au mitatu hivi, na wana matukio yao, ndio maana wanahesabu hivyo. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sisi tunakwenda kuingia katika mwaka 2021 tukiwa hai na salama. Sasa katika mwaka huu tunataka tufanye jambo zito. Amedokeza hapa al-akhi Sheikh Yusuf na Makati, tunataka kufanya jambo kubwa. Kama watu tuliumwa sana katika mwaka huu, basi inshallah mwaka ujao Mwenyezi Mungu atujalie tupate afya bora kabisa. Lakini kama tulifeli sana maisha katika mwaka huu wa 2020, basi mwaka wa 21 Mwenyezi Mungu akayafungue maisha yetu. Kama tulivurugikiwa sana na mipango, basi inshallah 2021 mipango iende sawa sawa. Allah atujalie kila la kheri. Lakini mara nyingi sana haya mambo unaanza kuyaandaa wewe mwenyewe. Kama unataka maisha mazuri unajiandaa wewe mwenyewe. Si ndio maana tunawasomesha watoto wetu? Maana ya kuwasomesha maana yake ni nini? Tunawaandalia maisha. Siku moja ukisoma katika Qira'atur Rashida juzuu ya kwanza, na kumbukumbu kidogo sababu nimesoma miaka mingi sana, kuna somo linaitwa At-Tiflu wan-Nahla, mtoto na nyuki. Yule mtoto alikuwa anamtazama nyuki, anamwona nyuki yatiru mina zahara ila zahara, anaruka, anatoka katika ua hili anakwenda katika ua jingine. Nyuki anafanya safari zake hizo. Mtoto anamtazama yule nyuki. Mtoto akasema laitani mithluk fa al'aba tula nahar, akasema ah, maskini mimi, na mimi lau kama ningekuwa mfano wako wewe nyuki wewe, fa al'aba tula nahar, ningecheza mchana wote kama talabin, kama unavyocheza wewe nyuki wewe. Nyuki akamwambia yule mtoto, khata'ta ayuha tifl, we mtoto umekosea. Unaponiona hapa naruka natoka katika ua hili na kwenda katika ua jingine, sichezi mimi. Ninachokifanya na kusanya matirio maalum ambayo kwayo nitakwenda kutengenezea asali.
Hii asali ni akiba na ni chakula changu. Kwa nini? Kwa sababu haya maua unayoyaona hapa, jua likija hayakawii kunyauka na yatapotea. Sasa nikisema sasa hivi natulia na starehe, yakiwa hayapo haya maua, nitapata chakula wapi? Simanaelewa vizuri hapo? Mwishoni kabisa yule nyuki akamwambia yule kijana, anamwambia fattakhidh li mithalan, na kuomba we kijana, we mtoto we, nifanye mimi kwako kuwa ni mfano. Mfano gani? Akasema ijma fi sigharika ma yanfauka fi kibari, kusanya utotoni mwako ilmu, maarifa, taaluma mbalimbali ambazo kwazo zitakuja kukufaa wewe ukubwani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kumbe hata maisha mazuri anayetakiwa kuyaandaa mtu wa mwanzo ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio mtu wa mwanzo kuyaandaa maisha yako. Sasa nini maana ya kuyasema haya? Maana yake ni kwamba tunaingia katika mwaka wa 2021. Wewe unauandaaje mwaka huu ili uwe wa neema kwako? Unauandaaje mwaka huu uwe wa afya tele kwako? Unauandaaje mwaka huu uwe wa mafanikio ya kila unachokiendea? Bila nafsi zetu kwa mwenyewe Allah, wakati tunaingia katika mwaka huu, kwa kumwambia Mwenyezi Mungu tunataka mwaka huu utujalie kadha, utujalie kadha, utupe kadha. Allah yu tayari kutupa katika hali za namna hiyo. Ndio maana nikasema unayaandaa mafanikio yako wewe mwenyewe. Ndio maana tukasema tumetoa ruhusa ya watu waanze kujisajili katika dua hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni dua ambayo mara kadhaa huwa haiendi kombo, haikosi. Yaani dua kun fayakun ni dua ambayo huwa haina tabia ya kwenda kombo. Dua kun fayakun, innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Ni maneno yake nani? Tusemeni la ilaha illa Allah. Dua inaitwa dua kun fayakun. Dua hii huwa tunapoifanya wanahudhuria watu kutoka mataifa mbalimbali. Hapa watakuja watu kutoka Marekani, tutakuwa nao hapa. Kuna watu watakuja kutoka Ujerumani, tutakuwa nao hapa. Kuna watu wanatoka South Africa, tutakuwa nao hapa. Kuna watu wengine tayari wamekushanitumia ujumbe wao kutoka Rwanda, tutakuwa nao hapa. Kuna watu watatoka Kenya, tutakuwa nao hapa. Kuna watu watatoka Sweden, tayari ujumbe wao ni nao, tutakuwa nao hapa. Huwa ni watu wakisikia dua hii hawataki mchezo hata kidogo. Na kuna watu tayari wameshajisajili, na inshallah kama alivyosema al-akh Sheikh Yusuf na Makate, kuna kadi maalum. Ukishakuja kujisajili utapatiwa kadi maalum, na baada ya kupatiwa hiyo kadi ukajisajili, utakuja nayo siku hiyo, kwa sababu zaitu muishrina, mafuta yaliyotokana na mimea 10 baharini na mimea 10 nchi kavu. Ukishajisajili una fursa ya kupewa chupa moja bure. Una fursa ya kupewa chupa moja bure kabisa. Kwa hiyo ukija na ile kadi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndipo unapewa muishrina moja bure. Lakini cha ajabu, katika hiyo sadaka ambayo utakayotoa kwa ajili ya kujisajili, kuna pasenti ambayo inakwenda kwa ajili ya kuwahudumia watoto yatima. Tusemeni la ilaha illa Allah. Unaanza kuona sasa njia ya dua inavyokuwa kun fayakunu, eh? Si unaona njia au hujaona njia hiyo? Ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun, katika hadithi ya Abu Darda, kuna mtu alimwendea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, akamwambia Ya Rasulallah, huyu mtu alikuwa yeye yashku qaswata qalbihi, anamshtakia Bwana Mtume Muhammadin, moyo wake umepata madhara. Kuna watu wana magonjwa ya moyo, ndivyo sivyo? Moyo umekuwa mpana, ndivyo sivyo? Moyo umekuwa na presha, ndivyo sivyo? Nubatul qalbia, milipuko ya moyo, ndivyo sivyo? Lakini kadhalika vile vile watu wamekuwa na presha za ajabu, watu wamekuwa na jiltatu damawia, damu inaganda nzito, haitembei vizuri, matokeo yake watu wanapata ganzi. Sasa kuna mtu alikwenda kumshtakia Bwana Mtume Muhammadin, tusemeni la ilaha illa Allah. Haya, alipomshtakia hivyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia hivi, aturidu an yalina qalbuk wa tudrika hajataka. Je, ewe mtu wewe ambaye umekuja kunitaka mimi nikuelekeze dawa ya kufanya upone maradhi uliokuwa nayo, je, unataka moyo wako uwe laini kwa maana upone? Je, na unataka shida zako zitekelezeke kwa maana ufanikiwe katika majambo yako? Akamwambia, ewe Mtume wa Allah, kwa nini nisiyatake hayo? Na ndiyo chanzo na sababu ya kunileta kwako kwa ajili ya kuyataka hayo na kuomba Mtume, nipe njia, nini nifanye maradhi yaniondoke, nini nifanye haja zangu zikamilike, shida zangu zitatuke, kheri inipate, utajiri ninaotaka uingie mikononi mwangu, mke ninayemtaka nimuoe, mume unayemtaka we dada yangu akuoe. Je, kama unataka katika hali ya namna hiyo, nini ufanye kwa mujibu wa Mtume Muhammadin? Mtume akasema, irhamil yatim, muhurumie nani? Yatima. Sasa wewe unajisajili katika dua maalum, alafu kile kiwango ulichojisajili kuna pasenti inatoka inakwenda kumhudumia yatima. Haujaona kun fayakunu hapo? Hujaiona? Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Mtume anasema irhamil yatim, muhurumie yatima. Tena ukitazama irham ni sawa useme intarhamil yatima yalin qalbuka wa tudrik hajatak, kama utamrehemu utamuhurumia yatima, moyo wako utakuwa laini na shida zako zote zitafanikiwa. Shida zako wewe ni nini? Ya Rabbi, mimi nimeparalyze mkono na mguu. Ya Rabbi, nafanya usajili katika dua hii kwa sababu najua percent itakwenda kwa yatima. Ya Allah, kupitia hiyo niponye, niondolee maradhi ya kupooza haya, maradhi ya baridi, maradhi ya kuparalyze, ya Rabbi niondolee. Wallahi utasimama biidhnillah. Semeni insha Allah. Mtume anampa njia ya kun fayakun, anasema irhamil yatim, muhurumie yatima. Alafu akasema wamsah ra'sahu, alafu na ushike kichwa chake. Jamani, hivi ukimshika mtu kichwa yatima alafu unamdhalilisha, ina maana gani? Ina maana eh? Haina maana. Kwa nini? Kwa sababu haya maneno wamsah ra'sahu, na upanguse kichwa chake, ni majaz. Na katika aqsamul majaz, katika migawanyo ya majaz unakuja mpaka katika istiara. Istiara zile istiara almurashaha, istiaratu tamthilia. Sasa hapa hii ni istiaratu tamthilia. Istiara imeazimwa maneno kwa mifano. Hebu tazama mnyama ukimshika labda paka au mbwa, unamshikashika hivi katika kichwa chake, anakuwaje? Unamwonaje? Anatulia, si ndivyo? Sasa Mtume anasema wamsah ra'sahu, maana yake hii ni majaz al-isti'aratu tamthilia, isti'ara ya mifano. Tunaposema isti'ara, tarkibun istumila fi ghairi ma wudi'a lahu li'alaqatin mushabahatin li'alaqatin mushabahatin ma qarinatin mani'atin min iradati ma'nahu al-asli. Nasema katika hali za namna hiyo, Maana yake muondolee machungu, sio kumshika kichwa tu, maana yake muondolee machungu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utafanya nini? Faida ya kumuondolea machungu, faida yake ni nini? Mtume anasema yalinu qalbuka wa tudrik hajataka, moyo wako utakuwa laini, maradhi yatakuondoka na shida zako zitatimia, matatizo yako yataondoka na haja yako unayotaka utapata. Haja yako ni nini? Nataka nipate visa nende Marekani, inshallah mwaka huu utapata, tusemeni inshallah. Haja yako ni nini? Nataka nipate kazi benki kuu, inshallah mwaka huu utapata. Wallahi utapata, la utashiriki vizuri utapata biidhnillah. Wewe hujaona kun fayakun hapo? Hujaiona? Basi tena utakuwa na macho magumu kweli ambaye hayaoni. Tusemeni la ilaha illa Allah. Aya, Mtume akasema wa at'imuhu min ta'amik, na huyo yatima umlishe chakula ambacho kilichotokana na mikono yako. Jamani, umesajili katika dua, ukatoa kile ambacho ulichoambiwa, kikachukuliwa kiasi, akawahudumiwa yatima. Jamani, umefanya hujafanya? Tusemeni la ilaha illa Allah. Wa at'imuhu min ta'amik, na umlishe sehemu inayotokana na mikono yako. Nini maana yake? Ukimlisha kunatokea nini? Yalinu qalbuk wa tudrik hajatak. Mtume anasema maradhi yatakuondoka, yawe ya moyo, na hapa yametajwa maradhi ya moyo liifadati lumum, kwa ajili ya faida ya maradhi yote sasa, kwa sababu moyo ndio mpango mzima. Ndio maana Mtume akautaja moyo. Moyo ukiwa sawa na mwili mzima unakuwa sawa. Moyo ukipata madhara na mwili mzima unakuwa mashakani, na maisha yanawezekana yakawa yana mashaka. Sasa Mtume anasema natija ya kuyafanya hayo, utaondokewa na maradhi. Wewe ambaye una maradhi mazito, hii ndiyo fursa sasa ya kuitumia. Lakini kadhalika wewe ambaye kila unapopanga mpango unaishia kwenye makaratasi na ufiki unapopakusudia, hii ndiyo fursa. Yani wewe na familia yako, hii ndiyo fursa ya kuitumia. Mwaka unaokuja uwe ni mwaka wa neema, tuwe kama vile nyuki alivyomwambia mtoto, kusanya utotoni kitachokufaa ukubwani. Basi kadhalika nasi tukusanye katika mwaka huu kitachotufaa ndani ya mwaka mzima. Tutakutembea katika nuru, tutatembea katika mafanikio, tutatembea katika kheri mbalimbali, tutatembea katika kila aina ya mazuri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kujisajili, utamuona pale Ibrahim Nasib atakusajili. Baada ya kusajiliwa utapewa kadi maalum Zaitun 20, chupa moja utapewa bure kwa ule usajili wako biidhnillah. Lakini bado tunasisitiza kwa wale ambao wanaweza kutupatia sadaka ya mbuzi, ruhusa, hata tukichinja mbuzi 500 safi tu, na ndo mambo yetu yataenda kwa wepesi mno. Hakuna ibada nzuri kama ibada ya kuchinja. Fasalli lirabbika wanhar, sali, fanya ibada kwa ajili ya Allah na uchinje. Ni amri hii. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda vizuri. Unaweza kutupatia mbuzi mmoja, njoo tuambie, mimi nitatoa mbuzi mmoja. Unaweza wawili, unaweza 10, unaweza 30, si vibaya. Lakini kuna mwingine hawezi, ila ana watu wake wawili watatu, wakichanga wanaweza kumpata mbuzi mmoja. Fanyeni insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kila la kheri. Pamoja ya kwamba pasenti ya kujisajili na Zaitun Muishrina itakuwa inakwenda kwa watoto yatima, pia wanyama watakaochinjwa nyama zao zitagawanywa kwa watoto yatima, lakini pia kwa watu wasiojiweza. Unakuwa vile vile lengo lako bado linaendelea kukamilika. Ndio maana sisi tunasema hii ni dua kun fayakun. Allah tujalie kila la kheri. Kwa tutasajili watu kadhaa, wakifika tu idadi fulani tutaacha.
Wengine watasubiria miaka mingine ijayo. Na ubaya zaidi, dua hii haifanyiki kila mwaka, huwa inafanyika katika baadhi tu. Kwa hiyo insha Allah, na mwaka huu ndo tumeamua iwe Dar es Salaam. Tulifanya Tanga, tukafanya Nairobi, tukafanya Arusha miaka iliyopita. Allah ajalie kila la khair, na leo itafanyika hapa. Wallahi nakwambieni, mtaona watu watakavyofurika kutoka katika nchi mbalimbali, ndio mtajua umuhimu wa hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni mnamo tarehe 31 siku ya Alhamis, na muda wa dua yetu utakuwa baada ya salati adhuhuri, baada ya dhuhuri ndio itaanza na itakwenda mpaka saa 11 kamili itakuwa imemalizika. Tunaingia katika majambo mengine biidhnillahi alkarim. Wallahi sio ya kukosa kwa anayejua. Allah atujalie kheri. Ndugu zangu, sasa tunaingia katika dua